Yes. Mambo vipi? It's your boy Don Town, the Prince all the way from QTV Tanzania. Kikubwa unaingia Instagram pale unanifollow kama Don Town. Pia unaingia YouTube pale una subscribe kama QTV Tanzania. Unadondosha komenti zako pale, unakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Leo tuko na yule your favorite comedian kutokea pande za Tanzania. Tutapiga naye story nyingi kuhusiana na issue nzima anazopiga, anazozifanya kwa kila kitu, changamoto ambazo anakutana nazo. Tuko na Joel Master, tutapiga naye story. Inakuaje brother?
Shwari na kwa.
Kama kaa umepoa?
Kama kawa. Mungu ni mwema.
Nani kahusika hapa?
Mimi mwenyewe tu. Si unajua? Mimi mwenyewe.
Joel Master, umekuwa ni comedian ambao una inspire vijana wengi sana katika harakati zako ambazo unazifanya. Mimi nataka uniambie sasa, wewe ukikaa ndani kwako wewe unaandaa zile content, unatumia muda gani mpaka unaandaa content nzima inakamilika?
Content zinatokana na comedy in short, ni maisha halisi. Kwa hata hapa tunavokaa na watu nini tunapiga story, ndio comedy inapopatikana. Kwa hiyo mimi muda wote nikipata tu kama hivi tumekaa, nimepata idea naandika, naandika, naandika. Kwa hiyo nikiandika, muda ukifika naenda kushoot, nachagua tu ipi ambayo sasa hivi ndio inaweza kaenda. Kwa hiyo nachukua naifanya hivyo. Yeah.
Makomedian sasa hivi mnaishi vizuri, mnafanya vizuri. Watu walizoea kwamba comedian lazima aonekane mchafu mchafu, si ndio? Lakini sasa hivi comedian mna fedha, mnapata fedha kupitia vitu ambavyo mnavifanya. Mimi nataka kujua utofauti wa comedian wa sasa na wa comedian wa zamani ilikuwa ni nini?
Kuna tofauti kubwa, cha msingi tu muda umebadilika na generation imebadilika. Sasa hivi kuna mitandao manini, ulimwengu umehamia kwenye social media. Zamani ilikuwa ni TV peke yake. Na zamani kulikuwa hakuna awareness ya watu kuwa na imani kwamba comedy inaweza ikawa na kitu. Lakini mimi siwalaumu, na lazima kuna muda lazima uwe mjenga barabara. Kwa mimi nawashukuru kama mablaza au mababa zetu, maanko zetu walikuwa wanajenga, unajua. Kama sisi ambavyo sasa hivi tunawajengea generation inayokuja. Yeah.
Joel Master anaonekana sana Instagram, ni kama ni king wa Instagram, si ndio? Katika harakati za macomedian. TikTok kama nguvu kidogo iko kidogo. Sasa mimi nataka kujua we ni mfalme katika Instagram na sio TikTok. Kwa nini umewekeza nguvu kubwa sana Instagram na sio TikTok?
Nilianzia Instagram. Kwa hiyo ndo maana, lakini pia kuna TikToker, kuna YouTuber. Lakini Instagram ni mtu wa wote. Na ndo maana content ikitrendi TikTok, ili ionekane imetrend, lazima ije Instagram. Hapo ndo inaonekana imetrend. Kwa hiyo Instagram ni ya wote. Lakini TikTok pia nipo nafanya. Yes.
Mimi nataka kurudisha kwa comedian mwenzako ambaye anafanya vizuri zaidi sasa hivi katika mtandao wa YouTube, Clam Vevo. Anasema kwa mwezi anaingiza kama bilioni 2, si ndio? Tuje kwako, wewe unajua comedian jinsi inavyouza, jinsi inavyoingiza mapato. Hii kauli ukisikia wewe kwako, wewe unaitafsiri nini yani kwamba ni kweli anaingiza bilioni 2 ama la?
Kwa kweli sijui ndugu yangu. Mimi yani sijui. Kila mtu ana maisha yake na vitu kama hivyo, na kila mtu anajua siri yake, anajua nini anachokiingiza. Kwa mimi naona ni unyama.
Hivi comedian mkali kwako lazima awe na vitu gani au awe na content zipi? Unaona kabisa huyu comedian huyu, ya huyu comedian ni mkali.
Hayo tu ni yani comedy ina vitu vingi. Wewe unaweza kaona sio mkali, lakini wengine wakaona ni mkali. Kwa hiyo cha msingi, umeona kama Shafi, aisee, badilisha hii kofia.
Nabadilisha. Hii cheni vua kakaangu.
Sawa.
Usifanye nifanye ugomvi.
Hamna shida.
Limeisha hili. Hii cheni vua.
Sawa.
Vaa hata rozari.
Sawa Shafi. Sawa.
Uwezi ukawa umenunua gari mpya unanavaa cheni ya muda mrefu. Tumeichoka. Sisi kama familia, endelea.
Kwa hivyo umeona kama Shafi ana staili yake hivyo yani. Yeah.
Hivi ni mimi tu ambaye naona ama na Watanzania pia wanaona? Hivi Wasukuma ni moja kati ya kabila ambao makomedian wengi sana wanatokea pande zile.
Hapana, mbona kuna watu wanatoka Mbeya wanaua sana na ni comedian kutoka na ndio wanafanya vizuri sasa hivi. Haijalishi mkoa, kinachojalisha ni yani mikoa, kuna watu wanatoka Bukoba wanachekesha. Yani hivyo hivyo yani.
Mwanao Shafii anakuambia uvue hiyo cheni hapa ambayo umeishika yeye. Hii ni
Tena aliniletea ndugu yangu Sodox. Sodox alitoka China akaniletea hii kama zawadi. Kwa hiyo ninaivaa. Sasa mimi na Shafii tuna utani kwa sababu Shafii ni jirani yangu.
jirani yako kabisa.
Mimi napokaa nyumba anapokaa yeye ni kama pale. Kwa hiyo huwa tuna utani hii kama hivyo, yani bwana ndugu yangu badilisha hiyo shati, si nini hivyo. Yeah.
Wewe ni mtu wa watu sana. Hii una maintain vipi mpaka kuwa karibu sana na wenzako, makomedian wenzako? Ni nini ambacho uko nacho special wengine ambao hawana? Uko karibu sana na karibia kila comedian ambaye anafanya vizuri. Nini kina maintain status yako?
Sisi ni binadamu. Haijalishi wewe ni nani. Eti ukajitenga ukajifanya mimi ni superstar. Kwanza unajicholesha. Watu hawataona ukubwa wako, lakini kama ukubwa wako upo, changamana na watu obvious wenyewe unapojiweka tu. Kama wakiamua kukuheshimu watakuheshimu, wasipoamua hawatakuheshimu. Lakini tutapata matatizo wote au tutapata kwenye, yani lazima tuchangamane kwa sababu mimi kuna jambo langu watakuja, kwa sababu mimi pia natokea kwenye mambo yao.
Hivi content ambazo unaziandaa Joe Master, kwa namna moja ama nyingine huwa zinakupatia matatizo ama zinakupatia comment mbaya, na ukikutana na comment mbaya hizi huwa unazihandle vipi?
Mimi nimeshapewa comment nyingi sana mbaya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Mimi naona unyama tu.
Leo umetokea hapa katika birthday ya mwanao kabisa Shafii ambaye umesema ni jirani yako. Una nini cha kumwambia leo?
Yani asiache anachokifanya basi. Asiache. Comedy ina hela nyingi sana. Yeah.
Kwa sasa katika account ya Joe Master inaweza ikawa kama shingapi iko kule?
Siwezi kutaja ndugu yangu. Siwezi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Chuma kipya.
Mungu ni mwema. Na Mungu ni mwema kwa kweli.
Kuna comment niliziona kwamba mwaka huu atakoma Joe Master na hiki tena.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wexi.